Sikia nikwambie kitu. Nakuheshimu sana mke wangu. Sipendi hizo tabia zako.
Na mimi nakuheshimu vile vile na naondoka sasa hivi. Naenda kwenye mikoba ukitaka ndio hivyo, sitaki ndio hivyo.
Mshukuru yule mtoto. Leo ningekuzibua makofi nimekuchoka.
Ah, kwali thubutu.
Ah, Mafaridi, umenifurahisha sana.
Kweli.
Yaani umenifurahisha sana. Kabisa, yaani umenifurahisha sana nimechoka.
Haki nashukuru na mimi asante sana, ila samahani pia maana nilikuongelea maneno mabaya machafu, sikujua kama ni jambo fulani hivi, umeona?
Hamna shida, hamna shida.
Basi sawa, pamoja.
Ila kitu kingine,
Kwa nini mume wangu umebadilika sana siku hizi? Na kikubwa umebadilishwa na nini? Maana sikuelewi, labda unieleweshe na mimi nijue. Na kama na tatizo mimi mke wako na nafasi kubwa kwako, una uwezo wa kuniita na kunielekeza pale nilipokukosea. Maana sikuelewi kabisa kilichokubadilisha wewe, sikielewi. Wakati tulikuwa tunaishi humu ndani, tuna furaha zote na kila kitu, na tumepanga mipango mingi tu. Cha ajabu kila kitu tulichopanga kimeharibika. Naomba tu uniambie mume wangu, mimi nimetumia nafasi hii kama mke wako, kwa sababu siwezi nikatoka hapa nikaanza kwenda kwa majirani, sijui kwa nani, kwa huyu, kuanza kuwaelezea matatizo yetu mimi na wewe. Nimeona muhimu leo nikuite mume wangu ili tujue tunatatuaje hili tatizo. Na tatizo lako mume wangu, kinachonichanganya, ukiwa na kiu yako tunakuwa na furaha zote na mapenzi yote mpaka utimize jambo lako. Ukishamaliza tu jambo lako, yani hauna shida tena na mimi.
mimi naomba uachane na yule mume wako. Achana naye kama vipi, ishi na mimi.
Kweli.
Kabisa, yani ishi na mimi.
Niponze.
Mimi sikuponyi kwa sababu mimi nataka nipae kama ndege. Yaani napaa kama ndege.
Basi sawa, maana hata mimi mwenyewe sipendi wala nijue. Nimekuja kukupenda ni ghafla tu, yani kama laiti ingekuwa moyo unazidi. Kama fungua kidogo chungulie huko hapa.
Acha.
Kuna vitu vyangu bwana. Kweli.
Mimi nimekuelewa. Sasa sikia, tukana na muda sasa hizi. Wewe inabidi upite uende nyumbani. Alafu mimi narudi ndani naenda kumalizia mazungumzo upande wangu.
Hapo tu mume wangu mimi ndo sikuelewi.
Kwa hiyo maana yake umeandaa viti hapa nje na umeniita kutoka ndani ili tuje kuzungumza upumbavu.
Mume wangu, yaani hili jambo kubwa zima kati yetu mimi na wewe leo limekuwa la kipumbavu kweli?
Mimi nachokiona umeanza kunizoea sasa hivi, na hakuna utakachokipata zaidi ya kupigwa, na mimi nitakupiga kweli.
Nipige. Mimi mke wako, una ruksa kila kitu. Nipige kila kitu unachotaka kufanya kwangu mimi fanya, lakini mimi naloliona la muhimu, sichoke kukuita na kukwambia kwa sababu simuoni mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Wewe unadhani hili tatizo la kwetu sisi ndani. Unataka nikamwambie nani kwa akili yako? Unataka nikamwambie nani? Nipige basi.
Dharau zimezidi, naona unaanza kunipanda kichwani. Ulivyoandaa viti nje hapa ukawa umeniita mimi nikaheshimu wito wako, unakuja kuniambia vitu vya kipumbavu hivi? Utanitafutia matatizo. Baki peke yako.
Basi sawa.
Umeelewa eh?
Haya. Haya, poa.
Poa poa.
Vitendo. Mjadala wa maisha na jadili maisha, usipende kusema kauli hii.
Kama huwezi kusema, funga mdomo, ila usipende kusema wanawake wote wabaya. Usipende kusema kauli, kauli, usipende kusema. Tambua kila sehemu kuna mbaya mmoja, na hapa kwetu wapo, maana kila binadamu hatukosi mapungufu, tuvumiliane, ila ubaya kujiona wewe mtakatifu.
Sasa hizi. Wema. Safi. Tuko wapi sasa hizi?
Eh?
Ulikuwepo wapi?
Ili iweje? Unataka nini? Kuniuliza swali unatoka wapi? Yaani ili iweje mfano? Kunipenda sana, kunijali sana, au unataka nini? Au unataka nikujibu nini?
Sikia nikwambie kitu mke wangu. Unajua kuna wakati mtu lazima ujitengenezee samani. Na samani unajitengenezea wewe mwenyewe mtu. Kujitengenezea samani maana yake ni nini nazungumza hivyo? Ina maana kwamba unatambua wazi kabisa hapa nyumbani sasa hivi tupo na mama. Ushafahamu? Kwa kama tupo na mama, zile tabia zako za zamani ilitakiwa wewe uzirekebishe. Tusije tukaonyesha sisi tabia za hovyo. Au mwisho wa muda mama asikie wakati tunazozana ili apate kusema mkwe wangu nimeenda kila siku, mkwe wangu ana mambo ya hovyo. Iki kitu wewe ndio utafurahia mke wangu?
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Simba, una shida gani kwani wewe mwanamume?
Si vizuri kulumbana lumbana mke wangu.
Mbona unapenda kunichunga kama mbuzi mimi? Eh, sina amani na nyumba hii, nilikuwa kama mfungwa. Nikawa umeenda wapi? Shida nini?
Nahitaji wewe urekebishike. Hizo hali uziache, na si mara ya kwanza kukueleza hili. Pale wakati tuna mama humu ndani. Hata yale makucha yako ilitakiwa uwe sio ya kuyatoa, ungeyaficha. Unaona? Kama ameondoka, afadhali ungefanya hizo vurugu zako, basi haina shida kama moja mimi nimeondoka zangu kazini, nirudi natulia, basi maisha na tunaenda. Lakini sio tuna mkubwa humu ndani, sio jambo zuri. Hii tabia mke wangu mimi siipendi. Na wakati mwingine nikwambie kitu, hata mtoto anashindwa kujifunza kitu chochote kupitia wewe.
Ah, kumbe sasa kama kuhusu mama ni mama yangu mimi. Kumbuka wewe ya kuhusu. Umenielewa? Na afu mama yangu si mzee. Na umu hivyo kushinda kukaa kujipikia. Sawa? Sema tuna sababu zako. Usimsingizie mama. Si umenielewa?
Alafu wewe una adabu eh? Yaani wewe una adabu kabisa.
Ndio tatizo lako hilo. Tatizo lako lipo hapo Simba. Ukiambiwa kitu una adabu. Unatumia kupanic, panic.
Nahitaji urekebishike, sio jambo zuri hili unalolifanya. Mbona zamani tulikuwa tuishi hivi mke wangu eh? Nini kinachokufanya wewe ubadilike namna hii? Au nani ambaye anakufanya wewe ubadilike namna hii? Na nani anayokutia kiburi namna hii?
Eh, mimi mfungwa wako? Mimi sio mfungwa wako.
Kwa nini mama na baba kila siku mnagombana? Muda mwingine nachoka na makelele yenu. Alafu sasa mimi baba namkomea sana mama peke yake. Wewe mwenyewe pia anataka mimi nikwambia, lakini nachoka muda mwingine. Nakwambia hivyo sana. Sitaki makelele. Kama vipi mama mniache peke yangu hapa. He, wewe hapo kichwa ka sufuria. Unaongea ongea sana kumkomea komea faza. Nakuonaga tu.
Kwa umetuma ufunza wako, sisimisi wako aje kunibatukia, si ndio hivyo?
Mimi sio funza.
Wewe Faridi, nani kaje kujisomea?
Nitaenda lakini ukirudi tena nitakufanya kitu mbaya.
Nimekwambia ndani.
Nenda ndani Faridi.
Nitaingia.
Hiki ndio ulichokuwa unakitafuta wewe.
Sitaki uniharibie mwanangu. Sitaki mwanangu alande upuuzi wako. Si umenielewa?
Wewe unataka kusemaje bwana?
Wewe unataka kusemaje?
Wewe vipi bwana? Endelea na mambo yako.
Kwenda bwana.
Oh, no, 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 no. Kama
Ongeza mke mwingine.
Kwa nini umeongea hivyo?
Si hata wewe atakuwa tu kama mama yangu. Kwa mujibu wa dini na tunafundishwa kwa mwanamke mmoja mpaka wanne. Nadhani utapata amani ya ndoa.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Wewe nenda tukacheze, sawa?
Taraka, taraka, nimechoshwa vitu bora. Taraka, taraka, taraka. Kama mapenzi ndiyo wanyata, bora nikae mbali niepuke machozi. Simba nimekwama sihali, nateseka jamani, natoa taraka.